Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza niwashukuru walionipa nafasi hii ya kusema kwenye hadhara hii ya dua kumwombea mama yetu ambaye ametangulia mbele za haki. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, visomo vyote tumefanya hapa na dua zote amfikishie mama yetu na amfanyie wepesi katika safari yake.
Amin.
Ama kwa hakika niwaombe radhi wafiwa kwa kunipa nafasi hii. Mbele yetu kuna mashehe wengi ambao wamehudhuria hapa, lakini bila khas kuna shekhe wetu mgeni, shekhe wa wilaya ya Tanganyika, lakini yupo shekhe wetu Shekhe Rashid Rupala al-Allama, mwanachuoni huyu. Nahisi kwamba mahala hapa ndio sehemu zao hasa za kusema. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii, nitamkaribisha Sheikh Rashid Rupala, atasema kwa kiasi, na kisha nitamkaribisha shekhe wetu wa wilaya ya Tanganyika mgeni huyu, na yeye pia atabaruku kiasi, basi itoshe kuwa ndio mawaidha katika dua yetu hii. Lakini kabla sijamkaribisha Sheikh Rashid, ni unge tu pale ambapo alipomalizia kusema msimamizi wetu wa hadhara. Kwanza nimpongeze ustadhi wetu Ustadhi Yusuf, amezungumza kinaga ubaga tena kwa hisia kali, na ili kuonesha kama maneno yake yaheshimiwe, akapiga nyundo akasema yeye ni mwenyekiti wa mtaa. Sasa ukileta nini anakutupa ndani. Sasa tuangalie tusije kutupwa ndani jamani. Nimpongeze kwa sababu Waislamu wengi sasa hivi hatutaki mawaidha kabisa, tunachukia ajabu mawaidha. Yaani ukisema shekhe kama vile unachomwa sindano hivi, kama vile uondoke hivi ukae, yaani unaona mtu anababaika kama aondoke akae, aondoke akae, na wengine wanatazamisha saa. Hata kama yaani wewe shekhe ukianza tu ukimwangalia anaangalia saa, yaani anakuashiria usizungumze sana. Hii ni hatari, ni hatari kubwa. Kama ikishafikia mahala Waislamu au umma hautaki mawaidha, sijui kuna kitu gani kingine ambacho kinaweza kututoa katika kiza tulichonacho kutupeleka katika uongo. Hatuna njia nyingine, ni mawaidha tu. Sasa ikiwa hatutaki mawaidha, maana yake hatutaki kuongoka, ndio maana yake. Yaani ikiwa hatutaki kusikia mawaidha, maana yake hatutaki kuongoka. Kila mmoja anataka abaki pale pale alipo katika maasi. Sasa kama viongozi hawa vijana wanatutia moyo, na mimi niseme kama kiongozi wa wilaya, kuna haja ya kubadilisha taratibu za mambo yetu katika misiba na hata katika maulidi zetu, na tutafanya kampeni maalum tukihudhuria katika maulidi kasuda moja tu, alafu mawaidha mashehe 10. Mawaidha yanatakiwa sana, kwa sababu ndiyo njia pekee ya kuwatoa watu katika upotevu. Hatuna njia nyingine. Leo kuna mambo yanakufa kwa sababu watu hawaambiwi, na watu msikitini hawaonekani, sijui wapi hawaonekani. Tunawapata hapa katika vilio na maharusi na maulidi. Basi hapo hapo ndo mashehe wachukue nafasi. Milango minne ya Barzanji, kasuda moja, mawaidha masaa yote, tukiamini kwamba ndio njia pekee itakayotusaidia kututoa katika upotevu. Sasa namshukuru mwenyekiti wa mtaa, lakini atusamehe asituweke ndani. Kama mtu akikosea unamchukulia udhu kidogo. Sheikh Rashid Rupala, karibu uongee kwa kiasi, kisha tumpe shekhe wetu wa wilaya ya Tanganyika mgeni wetu, na yeye asalimie na aongee kiasi inshallah. Tafadhali mashkura.
Barakallahu fika.